Habari za muda na wakati kama huu, mwanafamilia wa Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Nipo na mtumishi wa Mungu popote ambapo anifuatilia, lazima nikisikia jambo nimtafute. Na hii ni habari njema kubwa kabisa. Unataka kujua nazungumza na nini? Tulia hapo hapo. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua tumepata nafasi ya kuzungumza, lakini nikasema siwezi kukuacha bila kuzungumzia hili jambo bana.
Yeah.
Mtumishi wa Mungu, nimeona kwenye mitandao yako ya kijamii bana, umebarikiwa na kumbariki sana kwa maneno makubwa ya muhimu ya kimungu kabisa. Mtendakazi wa kimungu, mtumishi wa jamii ambaye wewe umemfananisha na marehemu ambaye tayari alishakufa. Mtumishi wa Mungu Makonda. Yaani wewe umemchukua Makonda ukamfananisha na mtumishi wa Mungu ambaye alishafariki, baba yetu hayati John Pombe Joseph Magufuli. Mtumishi wa Mungu, ulikuwaje mpaka ukawaza vile? Na ni kitu gani ambacho kilikusukuma au uliona nini katikati ya ile safari?
Okay. Kwanza nashukuru kwa nafasi hii na watazamaji wangu wanaoendelea kunitazama na Watanzania popote pale walipo. Mtumishi wa Mungu, kwanza nieleze kwa ufupi watu waweze kuelewa kwamba pia Makonda na yeye ni mtumishi wa Mungu. Sio tu mtumishi wa serikali, ila Mheshimiwa Makonda na yeye ni mtumishi wa Mungu.
Kwa kuna connection.
Na haya anayeyafanya anayefanya kwa sababu ya ule utumishi wa kiungu ambao upo ndani yake. Sababu tuna watumishi wengi wa serikali lakini hawafanyi anayeyafanya Mheshimiwa Makonda. So kwanza amenigusa moyo wangu kwa sababu pia mimi ni mzaliwa wa Arusha. Mzaliwa wa Arusha katika wilaya ya Monduli, na yale aliyoyafanya, kuna akina mama wanalia sana pale.
Yes, nimewafuatilia, nimewaona.
Walikuwa wanalia kwa sababu wamenyang'anywa haki zao, wamezulumiwa, wametapeliwa na viongozi wetu wa serikali.
Ndio.
Inaonyesha walikuwa wameshindwa kusimamia haki. Lakini baada ya Mheshimiwa Makonda kutokea au kuteuliwa na Mama Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, akaapa akasema, mimi nitasimamia haki. Na haya yalikuwa ni maombi ya watumishi wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali kuomba tutawezaje kupata kiongozi atakayekuwa na roho kama ya Dr. John au hayati Dr. John Pombe Magufuli. Actually, Mheshimiwa Magufuli alipokufa mimi mwenyewe nilihuzunika sana, kwa sababu tulikuwa na kiongozi ambaye alikuwa akitetea haki za wanyonge. Haki, haki. Kwa nini haki? Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani.
Yaani hataishiishi tu, ataishi kwa imani.
Hataishi kwa imani. Sasa wale wenye haki leo hawaishi kwa imani, wanaishi kwa mashaka, kwa wasiwasi, kwa kutapeliwa, kwa kudhulumiwa. Kwa ile imani kwanza haipo. Lakini namba mbili, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kabla hajafa alikuwa akipigania haki kwa watu wasio na uwezo. Leo hii huwezi kwenda ukamnyang'anya tajiri haki yake au ukamnyang'anya mwenye mamlaka haki yake. Wanayedhulumiwa haki zao kwenye nchi yetu ya Tanzania au mahali popote ni watu wasio na uwezo, na hakuna watu wanaweza kuwapigia kelele
Tusubiri, tusubiri, tusubiri. Tusubiri. Kuna kitu ambacho hapa najaribu kujifunza kupitia haya ambayo unaniambia mtumishi wa Mungu. Ninaamini kabisa haya hayaji kwa sababu labda ya ushabiki au kwa sababu ya nembo fulani. Yanakuja kwa sababu ni wakati wa Mungu amekuia kuyasema haya.
Kabisa.
Mtumishi wa Mungu Paul Makonda, baada ya kufika pale, kila mtu aliongea la kwake.
Kiufupi, mimi niseme ni roho ya hayati John Pombe Magufuli imeinuka ndani ya Paul Christian Makonda. Yale anayoyatenda Makonda ni yale yale aliyokuwa anayatenda Mheshimiwa John Pombe Magufuli.
Kwa hiyo watumishi wa watu wa Arusha wanasema wamempata mtumishi ambaye ni Magufuli.
Wamempata Magufuli part 2.
Amen. Amen. Watu wa Arusha, hiyo ni ya kwenu kabisa. Watu wa Arusha, hiyo ni baraka kabisa. Mtumishi wa Mungu, beba maono wa madhabahu ya upendo, kijiji cha Yesu, kanisa la upendo lililopo Salasala Mbuyuni. Leo amesema ya kwamba watu wa Arusha wamepata roho ya Magufuli part 2. Yaani
Yani kiufupi ni roho ya Magufuli yaibuka ndani ya Makonda.
ndani ya Makonda.
Ameshatupa na title kabisa. Roho ya Magufuli yaibuka ndani ya Makonda.
Ndani ya Makonda. Yale aliyokuwa akiyatenda Magufuli anayatenda Makonda.
Amen.
Na watu wengi katika nchi yetu ya Tanzania ni watu walioonewa na watu wenye nafasi, ni watu waliopindishiwa haki zao na watu wenye nafasi. Watu wengi waliokaa kwenye viti vya serikali, asilimia kubwa sio watenda haki. Na ndio maana ukitaka kuangalia au kufuatilia, wanaolia wengi ni watu wa hali ya chini wasiokuwa na watu wa kuwasemea. Sasa Magufuli alikuwa akiwasemea watu wa hali ya chini, au alikuwa anawaita kwa lugha nyingine wanyonge. Lakini tunaona leo pia baada ya wanyonge kulia sana, Mungu akamuinua Makonda, akaweka roho ya hayati Dr. John Pombe Magufuli yaibuka ndani ya Makonda.
Mtumishi wa Mungu, hongera pia kwa haya maneno mazuri ambayo unajaribu kutufariji na tunayaona yatendewa kazi baada.
Sio faraja, huu ni ufunuo ambao umetokea.
Amen.
Tulimwomba Mungu atuinulie mtu, kwa sababu najua ishu ya kupigania haki inahitaji mtu aliyeandaliwa, aliyetengwa. Ile ni kazi maalum. Kupigania haki unakutana na vita usiyoweza kuizuia. Kwanza kuna vita ya kwanza ya kulogwa. Tunaamini Makonda hawezi kulogwa kwa sababu na yeye ana sifa za utumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alogeki. Na mimi binafsi nilikuwa natamani nikusanye wachungaji wote wa mkoa wa Arusha, tumwite Mheshimiwa Makonda, tumwekee mikono, tumuombee ulinzi wa Mungu juu yake, sababu yeyote afanyaye mapenzi haya mema ya Mungu huwa hakosi kuwa na maadui.
Special request kwa watumishi wa Mungu kutokea Arusha, Tanzania. Hili ni ombi kwa mtumishi wa Mungu kwamba anaomba watumishi wengi wanaotokea Arusha kwa pamoja tuunganishe nguvu, mikono kwa pamoja ili tumbariki mtumishi wa Mungu Paul Makonda, mkuu wa mkoa wetu RC. Tunakushukuru sana pia kwa sababu tunaona unavyotenda kazi yako. Tumeona pia baraka za Mungu, mtu katokea Dar es Salaam kaenda kumbariki mtumishi wa Mungu kutokea katoka Dar es Salaam kaenda kumbariki Paul Makonda Arusha. Ina maana anajua kuna kweli iliyopo pale.
Na ili tuambie tu viongozi wa serikali ambao wako kwenye kiti, watu hawataki maneno. Watu hawataki maneno au watu hawataki siasa. Watu wanataka kuona kazi. Wananchi wanapolia kusema serikali hii ni mbaya, sio serikali sio mbaya, ila wale watenda kazi kwenye idara mbalimbali ndio wabaya. Tumeona Mheshimiwa Makonda siku chache zilizopita aliwaondoa watendakazi waliofanya kazi kwa miaka 5 kwenye idara mbalimbali kutokana na kuto kusimamia zile idara zao kikamilifu. Akamwambia yule mkuu wa idara, akamwambia unataka watu gani wabaki, watu gani waondoke. Hishu kwenye nchi yetu tunawaweka watu wanaopenda kula au wanaojali matumbo yao, lakini sio kujali haki za wananchi. Kwa hiyo tunapopata watu kama Mheshimiwa Makonda, kwanza tunamshukuru Mungu, lakini pili tunamwombea. Tunasema Bwana aendelee kuweka ulinzi juu yake. Roho ya John Pombe Magufuli imeinuka ndani ya Makonda Arusha.
Imeibuka ndani ya Makonda. Asante sana mtumishi wa Mungu.
Arusha kule kinachimbika.
Arusha kimeumana.
Anaitwa mzee wa spana.
Makonda jina lingine jipya aitwa mzee wa spana. Mtumishi wa Mungu Abednego Lepara kwa nyundo ya Bwana ameona kabisa hizi kubaki nyundo peke yake, lazima apate na spana.
Nyundo ya Bwana.
Na Arusha impatikana spana ambayo itawanyoosha wale wanaojua kupindisha pindisha ukweli. Na sisi pia tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho kinatokea. Nikwambie tu ya kwamba ni mafunuo ya Mungu baada ya watu wa Arusha kulia na kuomboleza kwa kweli. Na wamama wengi, Biblia ikasema wako wapi wanawake waombolezao? Baada ya wanawake kuomboleza kwa muda mrefu, Mungu akasikia kilio chao. Mungu akawaletea mtumishi wao, mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mtendakazi katika utumishi wa umma, si mgeni Mheshimiwa RC Paul Makonda yupo Arusha na ni spana ya kazi. Mtumishi wa Mungu, si ungesema neno, ungepiga maombi moja kwa ajili yake.
Actually, kwanza kabisa mimi namwombea aendelee kupiga spana, aendelee kusafisha mji na Mungu aendelee kumwekea ulinzi. Ulinzi wa kibinadamu hautoshi, ulinzi wa kibinadamu hautoshi kabisa, lakini tunamwombea Mungu Aendelee kumwekea ulinzi wa malaika ili atakapoendelea kupiga spana, akija mwenye spana au akija mwenye uchawi mkubwa zaidi, usifanikiwe kumfikia mtumishi wa Mungu Paul Makonda, sababu hii roho inayotenda kazi ndani ya Makonda ni roho ambayo ilikuwa lakini ikaondolewa,
Lakini imepata nafasi ya kurudi.
lakini imerudi tena.
Haleluya. Haleluya.
Iko Arusha inatenda kazi. Lakini maombi yangu tu, wakuu wa mikoa wanaotusikiliza, idara mahali mikoa tofauti, wakuu wa mikoa wanaotusikiliza mikoa tofauti, igeni mfano huu wa Paul Makonda anayoyafanya, na nyie chukueni hatua, iteni wananchi, iteni wananchi, iteni wananchi, zungumzeni nao, sikilizeni kero zao.
Zungumzeni.
Leo ukitokea ukawa kiongozi, unaweza kusikiliza wananchi wanalia ni vipi, kero zao ni zipi, hakika utakuwa ni kiongozi bora. Kiongozi bora sio anayejifungia ndani kwake. Kiongozi bora si anayejali mambo ya nyumbani kwake tu peke yake. Kiongozi bora ni yule anayejali mambo ya wengine.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Abednego Lepara kwa kutokea kijiji cha Yesu, kutokea Upendo Tanzania Assemblies of God, Upendo Church iliyopo Salasala Dar es Salaam. Amesema na sisi, na yeye ni mzawa wa Arusha. Kwa hiyo lazima akiona Arusha inasonga mbele, lazima azidi kupiga magoti kwa Mungu kwa ajili ya kuwaombea watumishi wa Mungu walioko Arusha. Asante sana mtumishi wa Mungu ambaye alifuatilia. Na hii ni Gospel Vibe Online TV na Gospel Vibe Online Radio. Asante. Asante.
Niwaache wachungaji kwa neno hili ambao mnapatikana Arusha. Arusha kuanzia ya Monduli, Meserani, Kisongo, Dukabovu, Mtu wa Mbu, mahali popote watumishi wa Mungu mlipo, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, ni vyema mchukue maneno haya.
Hadi Karatu.
Tumuitwe Mheshimiwa Paul Makonda. Kwanza kabisa tumshukuru kwa ajili ya kazi anazofanya, lakini pia tumwombee, tuseme tuko nyuma yake. Yoyote yule ambaye unatamani tukusanyike watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumwombea huyu mtumishi wa Mungu Paul Makonda, basi tutawasiliana, tutakupa maelekezo tutakutana wapi ili kuweza kumwombea mtumishi wa Mungu Paul Christian Makonda. Mungu awabariki kwa ajili ya kazi njema ambayo inafanyika Arusha ya kupiga spana roho ya Magufuli yaibuka tena Arusha kupitia Makonda.
Asante.